Karibuni ageni. Hiyo ni kumaanisha karibuni wageni. Wageni wakiingia kwa boma ya Kitharaka, unakaribisha wageni, wanaketi chini, unawaserve. Kabla hata uwajulie hali, lazima uwapatie kitu cha kukula, sababu hujajua safari ilikuwa aje. Kikawaida hatukukuwa na viti, kwa hivyo walikuwa wanaketi kwenye mkeka, na kuna kadhidho ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa skin ya ng'ombe.
Akina mama wanakaribishwa na uji, akina baba wanakaribishwa na mbuzi. Lakini kwa vile wageni wetu tunaona ni akina mama tupu, hatujakuja na mbuzi. Ndio tusikuje kupigwa faini na Watharaka.
Hii uji ni ya kienyeji na tulikuwa tu na uji ya aina mbili. Kulikuwa na uji ya mtama na uji ya mawele. Kulikuwa na ile mawele inatengenezwa kwa jiwe ambalo linaitwa iiga na inafanywa ile kwa Kitharaka inaitwa kugukia. Mawele inachukuliwa, inawekwa kwa maji, inaoshwa, inawekwa kwa maji, alafu kwenye hiyo jiwe hasa ni wasichana ndio huwa wanafanya ile gukia. Kwa Kitharaka, kwa kitamaduni zetu, mwanamume ama mvulana hawezi kutengeneza uji. Hiyo ni mila ambayo na desturi ambayo hawezi kutengeneza. Chakula yetu ya Kitharaka ilikuwa ni ugali ambayo imetengenezwa kutoka kwa mawele, na mawele ni millet kwa Kiingereza. Hii unaona kwa hii ugali ni mboga ya kienyeji ambayo ni ndhoroko, na kuna nchogo ambayo ni peas, na ikishakorogwa pamoja inakuwa ugali ambayo ni ya nguvu sana. Na hii ndio chakula, ilikuwa chakula tunaikula usiku, tunaikula saa 7 na tunaikula hata asubuhi. Baada ya kusiaga kupika hii ugali, wazee wanapakuliwa kwanza, kisha wale watoto wadogo kama huyu msichana anapewa ile imebaki kwenye mwiko. Na kama mvulana anaenda kuchunga mbuzi atawekewa hii kwenye majani ya ndizi, afungiwe nayo aende akakule. Na hiyo majani ilikuwa inasaidia preservation ama kuiweka isiharibike haraka.